Ndio bwana, nimesikia unalalamika. Una malalamiko gani?
Mimi malalamiko yangu na tumeamka asubuhi, Mungu ametujalia tukatoka hapa tukaenda TFF Karume pale, tumekaa kwenye kikao mpaka saa 5 tukamaliza. Kamisa akatuambia nendeni uwanja wa Taifa mkachukue ufunguo. Nimefika uwanja wa Taifa vizuri, nimeingia nikakutana na dada yuko hapo JKT, akanipa funguo nikaandikisha pale jina, nikaingia vyumbani. Nimekaa nyumbani kama dakika 20 nilikuwa bado nafanya usafi. Wakaja security wamevaa nani nyekundu, wako watano. Wakati wamekuja wakasukuma mlango, wakati wamesukuma mlango nasikia naambia vipi oh, kwa nini unakaa humu? Leo mechi ya Yanga, ambia kila mtu ana vyumba vyake. Yanga wamekaa kule, mimi nimekaa huku. Wanatokea watu wa Yanga. Sasa tunaanza kuvutana mule ndani. Walikuwa kama 10 hivi. Security wale wenyewe wanasaidia, hata bila kusaidia wenyewe wanasema toka. Unaona bana. Wakaanza kunivuta kuna sasa wakati tunapiga hapa kuna Fiji mule ndani humo kwani Fiji kama imelala upande kabisa, kama fanya tunyanyue, unaona kwa wakati nanyanyua wakaanza kunivuta. Vuta kwa kuwa walikuwa ni wengi, wakaniumiza wakanitoa nje. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema sasa wakati nakabana, kuna mwingine anasema anamuita kondo kondo kondo. Unaona?
Na ulikuwa upande gani? Ulikuwa upande kushoto ama huko kulia?
Mimi niko vyumba vya biashara kabisa na ufunguo nimo ndani kabisa. Na hata kulikuwa wakuja kunitoa ndio wamenitoa vyumbani.
Ya kukutoa.
Yaani hata sisi wenyewe unaona tukuvalia vyumbani. Tumekuja tumefika, nikapigia viongozi wangu simu, team manager akaja akawasiliana na kamisa, kamisa akafika, kamisa akufika akasema alikuwa msibani jana anazika, unaona. Kamisa akasema kwa ongea, akaongea na yule security wao mkuu. Yule mkuu anaongea, oh, huyu mimi siwezi kumwamini kamisa, labda ni mtu mwingine. Unaona bwana, akakata simu. Baadaye wanakuja kuambia wamevusha mambo yao walivyofanya huko, wakaondoka. Mimi wamenipiga sana mbavuni, wapi wameniumiza.
Ulikuwa muda gani huo? Kabla ya mechi au mechi inaendelea?
Kabla ya mechi kwa saa 5 inaenda saa 5 inaenda saa 6, ilikuwa saa 6.
Sasa ilikuwaje? Mbona kama ilikuwa mapema sana muda huo?
Sheria ni kwamba mpira unapoanza, sheria ni kwamba ushatoka katika kikao cha asubuhi cha mambo ya nani pitch matching, na maana yake unakabidhiwa funguo wewe tayari mechi imeshaanza. Unaweza kuingia vyumbani kwako, kwani chumba changu mimi kwa chumbani kwangu. Unaona? Yaani mimi kwa chumbani kwangu na wamenivamia, wamenipiga sana.
Kwa hiyo unatoa sasa unatoa ushauri gani?
Mimi ushauri wangu unaotoa, kwa sababu kama vyombo vya mamlaka kama TFF au nani wanavyosema labda sisi wameniumiza leo mimi na ndugu, na wameona na wamepata taarifa na kila kitu. Hata mimi na ndugu, ina maana yake hata mimi kuna siku akija Msoma wakitokea lolote mtu asije kulaumu akasema watu wa Mara labda ni wakorofi, wamezoea ukorofi. Sababu nimeumizwa.
Tusifike huko kwa mpira wetu huu, tusifike huko.
Sasa kama ndio hivyo, kama timu kubwa ndio zinakuwa hivyo, sasa mimi nimetolewaje vyumbani? Sasa tena natolewaje vyumbani napigwa wakati nimefunguo nimekabidhiwa na JKT wenyewe. JKT wako hapo watatu wamenikabidhi funguo. Mpaka mkuja bosi wao pale anauliza bana, hao watu si wa Yanga, kwa nini mnaingia vyumba vya biashara? Unaona? Vitu kama hivyo haviwezekani, mambo ya Kiswahili haya. Ni mambo ya Kiswahili.
Unayo nafasi ya kulalamika na kupeleka malalamiko yako kuliko kuweka kiapo cha kulipiza.
Siwezi, nimeumia sana, hata mbavu zangu zimeumia sasa kulipiza. Siwezi, mimi lazima niseme ukweli tu. Nimeumia sana, sababu nimeumizwa kitu ambacho sio cha kwangu. Yaani nimeumizwa sana, siwezi, nimeumizwa.
Unaitwa nani na unacho gani biashara hapo?
Mimi security officer wa Biashara United.
Jina lako?
Naitwa Arafati Juma Idi.
Pole sana na nikutakie safari njema.
Haina shida.